Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Leo hii tupo na Kennedy Heli tena kwa udhamini mkubwa wa Vodacom ambao unakupa nafasi ya kumiliki simu janja zenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu kama vile Itel Gado kwa shilingi 95,000 tuna Tecnofire kwa shilingi 195,000 una uwezo wa kumiliki simu hiyo, na unapopata simu hizo Vodacom wanakupa ofa ya GB kadhaa ambazo utatumia kwenye matumizi yako ya internet, na Vodacom utapata bundles za GB kadhaa ambazo unaweza kuzitumia kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii, na unapokuwa na Vodacom unaambiwa sasa chabo za nini. Kennedy, mambo vipi?
Safi shiko kaka.
Marhaba, tumekuwa na Kennedy muda mrefu lakini tukampa break pia kwa ajili ya kujipanga vizuri kwenye masomo yake, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu kwamba Kennedy yuko shule na by the way tunapenda afanye vizuri. Kennedy, habari ya shule?
Nzuri kaka.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tukianzia na uteuzi wa referee ambaye anasimama katikati. Jina jingine naweza kusema anaitwa nani na anatokea wapi, ameshafanya vitu vingapi vikubwa kwenye maamuzi yake ya mpira huu wa soka?
Huyo refa alio TFF jana tarehe 26 siku ya Jumatano saa 10 kamili walimtangaza refa katika mchezo wa Simba na Yanga.
Ongeza sauti.
Katika mechi ya Simba na Yanga ambao wamempa nafasi mwanamama Jonesia Rukiyaa kuwa refa wakati, na Jonesia ana nafasi kubwa ya kuichezesha mechi kwa kuitendea haki.
Jonesia yeye rekodi yake inasemaje? Kwa sababu kuna wengine labda wanahofia, wanahisi hana uwezo wa kuchezesha mechi kubwa kama ile. Hem, tukumbushe ana rekodi ipi kwenye michuano hii?
Jonesia Rukiyaa alichezesha mechi ya Nani Mtani Jembe ambayo ilikuwa ni bonanza hilo la Nani Mtani Jembe, ambapo Simba alikuja kushinda magoli 3-1, ambao ndio msimu wa kwanza kabisa ndio 2011 ambao Jonesia Rukiyaa alichezesha kwa mara ya kwanza kuchezesha mechi ya watani wa jadi.
Hiyo alicheza na Yanga, si ndio? Mwaka gani hiyo? 2011.
Simba akashinda tena, sio magoli chache, ni goli nyingi, 3-1. Unakuja kuangalia ndo, alafu ni mwamuzi wa kike wa kwanza kuchezesha mechi ya Simba na Yanga za mwanzo. Kwa hiyo ana experience kubwa sana katika soka.
Kwenye ligi kuu amechezesha michezo gani mikubwa ambayo inakumbukwa pia?
Alichezesha mechi ya Simba na Azam ambapo Simba alishinda
Ilikuwa mwaka gani au ligi ya msimu upi?
msimu uliopita, ndio.
Msimu uliopita.
Alafu tena tukaangalia tena akachezesha ile mechi ya Simba na Yanga ambapo alitoa red card na Simba akaongoza, akawa ameongozwa na Yanga, akaja akashiza Ramadhani Kichuya akarudisha na goli la pili ndo likamaliza mechi ikawa 2-1. Mashabiki wa Simba wakasema hawana imani na Jonesia Rukiyaa kwa sababu ameteuliwa, alikuwa na uongozi wa Jamal Malinzi.
Of course hiyo mechi pia ilileta shida kidogo, na watu wengi wanachama wa Simba na wapenzi wanaamini kwamba Jonesia Rukiyaa akichezesha mechi kinachofuatia ni lazima mchezaji wa Simba apewe kadi nyekundu. Hilo unalizungumziaje?
Jonesia Rukiyaa kwa mechi za wapinzani amechezesha mechi moja ndo alitoa red card ambapo Simba alishinda 2-1, wakaanza kupiga vijembe akasema tuko nusu lakini bado tunashinda. Kwa hiyo Jonesia Rukiyaa ana hiyo red ilikuwa haina haja ya kulalamika sababu ilikuwa red kabisa inaonekana.
Unahisi sababu ya wanasimba kuhisi kwamba huyu Madam Rukiyaa yeye ana upendeleo kwa timu ya Yanga au hana mapenzi mema ya timu yao kufanya vizuri, ilianzia wapi na ni kwa nini?
Jonesia Rukiyaa yeye sio mtu wa Dar es Salaam kwa sababu ukiangalia yeye ni mtu wa Kagera, na yeye sio kwa mfano mtu kama Elisasi ndio tungeweza kusema ni mtu wa Yanga au ni mtu wa Simba kwa sababu wanatoka mkoa mmoja, lakini huyo yuko mbali sana na Dar es Salaam.
Kwa nini sasa Simba wahisi kwamba huwa anawahujumu? Yaani dalili za kuhisi wanahujumiwa zilianzia wapi?
Zilianzia katika mechi ya Simba mchezaji alipopewa red card, huyo uongozi wa Jamal Malinzi
Ambayo ilikuwepo ni ligi kuu na hisi ya msimu wa 2015 kitu kama hicho, 14, si ndio?
14.
Ambayo Simba alikuja kusawazisha kwa kona ya Kichuya, si ndio?
Ndio.
Ya, kwa sababu sasa yeye aliteuliwa na kipindi kile rais wa TFF. By the way, rais hana mamlaka ya kuteua waamuzi, lakini kwa sababu kwapo ni utawala wa rais Malinzi kipindi hicho, na ilikuwa inasadikika kwamba Malinzi ni kada wa Yanga, ambao ni swala ambalo halifichiki, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakahisi aliyekuwa pale kwa ajili ya kazi maalum, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo baada ya yale matokeo wakaanza kumhisi hivyo vibaya.
Ndio.
Lakini wewe imani yako kuelekea mchezo huu wa kesho kutwa juu ya referee huyu ambaye ni mwanamama anayesimama katikati ni ipi?
Jonesia Rukyaa, hiyo sio mechi. Katika mechi ya Yanga haina ugumu wote kwake. Mimi namwamini huyo mwanamama ni shujaa katika marefa watano au marefa watatu bora. Mimi siwezi kumkosa Jonesia Rukyaa kwa sababu ukiangalia hata mechi ya Simba ile ya Singida na Mtibwa Sugar ile fainali alikuwepo katika kama mechi official, alikuwa akisimamia mechi kwa haki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Jonesia Rukyaa katika mechi ya tarehe 30 Jumapili.
Wewe ukimwangalia Jonesia Rukyaa, yani unaona Usimba au Yanga ndani yake kwa namna ambavyo unamwangalia na maamuzi ambayo huwa anayatoa. Ana timu yoyote ambayo anaishabikia?
Ana timu yote Jonesia. Yeye kazi yake ni kuchezesha na sio kufuatilia mambo ya mpira yeye.
Kwa shabiki wa timu yoyote.
Ndio.
Okay, kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri kutoka kwake.
Ndio.
E bana, mtazamaji wa Global TV, tunashukuru kwa kuendelea kututazama kwa sababu Vodacom wanatupa nguvu kupitia udhamini wao ambao unakupa nafasi ya wewe kumiliki simu yako janja yenye uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu kama vile Itel Gado kwa shilingi 95,000 tu za Kitanzania, na pia wana Tecnofire ambayo wenyewe unaweza ukaimiliki kwa shilingi 195,000. Pia simu hizi utakaponunua Vodacom wao watakuwezesha kukupatia GB za bure kadhaa ambazo utatumia kuperuzi na kutazama kama hivi na kutumia kwenye mitandao mingine ya kijamii. Sasa unapokuwa na Vodacom wanakuambia chabo za nini. Tutaendelea na video zingine ambazo zinaonyesha namna ambavyo Kennedy anaendelea kuchambua mechi hii ya kesho kutwa, yani siku mbili tatu zijazo ya Jumapili ya watani wa jadi. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa Global TV. Ama nini kitu?
Ndio, ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Bana, kwa heri.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.